Kwamba grace is unmerited favor, grace is divine enablement, na knowledge is the fact of knowing. Bwana asifiwe. Hallelujah.
Amen.
The fact of knowing about something. Ujue kitu na uwe na idea hicho kitu kinakaa namna gani. Ujue Yesu Kristo, ukisema namjua Yesu, now you can tell us about him kwa sababu unamjua. Kama mimi naweza sema namjua as my healer because I have seen him healing me. Bwana asifiwe. Nimemjua kama mtu halisi, nimemuona akinitwalia, nimemjua kama my protector, nimemuona akinilinda, nimemjua kama my light, kwa sababu Jesus is the light of the world. He is our light. Na wale wote ambao wako ndani ya Kristo Yesu hatuyumo katika giza tena. Hallelujah. It is general understanding. Yaani ukuwe tu kwa kawaida tu unaelewa kuhusu Yesu Kristo. Na tulisema tukisoma hapa ushirika wetu wa wamama, tukasema ni vizuri tuelewe mambo ya Mungu. Kuna mtu aliokoka hakuwa anajua kushikanisha vizuri, alikuwa anasema praise the God. Yaani hakuwa anajua ni praise the Lord, alikuwa anasema praise the God. So lazima tujue mambo haya vile huwa yanaendelea. It means that we be familiar with that subject, the subject of our Lord Jesus Christ. Ni kujua na kuwa aware that tunajua mambo ya Yesu Kristo. Yesu akitajwa pahali, unajua, utaelewa that is the Son of God who came to us and who God gave to us so that whoever believes in him shall not perish but have everlasting life. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na hiyo neema ni kwamba kuna mambo unapookoka unaweza kuyafanya pasipo kung'ang'ana sana. Unaona, grace ni kumaanisha kitu kina flow tu. Kama wewe ni mwimbaji, ukishika mic ni kumwimbia Bwana, una flow tu. Kama wewe ni maombi, una flow tu katika maombi, kumaanisha God has enabled you to do that thing. Bwana Yesu asifiwe. Na kama sasa ni neema ya kufundisha, unaposimama unafundisha na watu wanatoka hapo wameelewa. Kuna mtu ataweza fundisha useme si kushika vile alikuwa anataka kumaanisha, na already 1 hour imeisha. Hallelujah. It is my prayer that we are going to continue to grow in the grace of God and in the knowledge of our Lord Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba come December 2025 kuna kitu utasema, sikujua Bwana namna hii, lakini sasa nimemjua. Sikuwa najua Bwana anaweza kufanya hivi, sikuwa naweza kuomba, sikuwa naweza kulisoma neno, sikuwa naweza kuelezea neno, lakini sasa hivi nimeweza katika jina la Yesu. Niko na swali siku ya leo ambayo ningetaka tujiulize ya kwamba ninamjua kama Bwana na Mwokozi wangu. Ni hakika huwa tunasema Yesu ni Bwana, lakini surely Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kusema ni Bwana ni kusema anakutawala, anakuongoza, uko chini yake. Na unaposoma katika Warumi 10, Baba Masi chukua maiki utusomee ndio isikike. Tutasoma katika Warumi 10, maana nataka siku ya leo tuanzie katika pale ambapo ni mwanzo kabisa, ambao ni mwanzo wa wokovu wetu, vile tunaweza kuokoka ni kwa sababu tulihubiriwa hapa na Elder Tabitha ya kwamba kwenda kumzalia Bwana matunda ni kwenda kusema na wengine jinsi ya Yesu Kristo, kama yule mama Msamaria wakati alikutana na Yesu, na Yesu maana anajua mambo yote, akajua the lifestyle of this woman, akajua huyu mama alikuwa maisha ambayo alikuwa anayaishi. Naye mama kwa mshangao wake akaenda tu, alipopata impartation, alipopata kukombolewa na Yesu akamsaidia, akarudi kwa kijiji akasema, njooni muone mtu ambaye ni ameniambia mambo yangu yote, inawezekana awe Kristo. Wapendwa, jambo moja ambalo neema Bwana atatupatia ni kwenda kuwahubiria wengine, tukaleta mazao katika jina la Yesu. Neno linasema go ye therefore, lazima tuenende Tukawahubirie watu, tuwaambie ya kwamba Yesu anaokoa, Yesu anatenda katika jina la Yesu. Haleluya! Na kuambia ya kwamba Yesu angali ni Bwana. Saa hii mambo watu wanaona ni hali ni ngumu, kumekuwa na mambo mazito. Our Lord still reigns. Yesu ni Bwana, anatawala milele, anatawala taifa letu. He is in control. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaimba tunasema mambo ni sawasawa, Yesu akiwa katika kiti chake cha enzi. Hatujapata ripoti na hatutaipata ya kwamba ameondolewa ama amekuwa overthrown. He is forever our Lord and our Savior. Hallelujah. Weza kusomewa katika Warumi 10:9 mpaka 11. Romans 10:9 to 11. Haraka.
Inasema, kwa sababu kama ukikiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini na hivyo kuhesabiwa haki. Tena kwa kinywa mtu hukiri na hivyo kupata wokovu. Kama yasemavyo maandiko, yeyote amwaminiaye hataaibika kamwe.
Amen. That if you confess with your mouth Jesus is Lord and believe in your heart that God raised him from the dead, you will be saved. Bwana Yesu asifiwe. Ni kukiri na kuamini ya kwamba Yesu ni Bwana. Na mstari wa 10 inasema, for it is with your heart that you believe. Praise God. It is with our heart that we believe and are justified, and it is with our mouth that we confess and we are saved. Maana, as the scripture says, anyone who trusts in him will never be put to shame. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nimekuja kusema Yesu ni Bwana na anatawala milele. Maana tunaenda kukua katika neema, katika uwezo wa kiungu, katika nguvu za kiungu, katika kibali chake na katika kumjua Yesu akiwa Bwana na akiwa Mwokozi wetu. Kama hujaipata nafasi ya kusema maneno haya kama vile tumeyasoma, ya kwamba ukikiri na kinywa chako ya kwamba Yesu ni Bwana na ukiri ya kwamba Yesu alikufa na akafufuka na uamini, utaweza kuokolewa. Bwana asifiwe. Hapo ndipo tunaanza safari ya imani, hapo ndipo tunaanza safari ya wokovu katika jina la Yesu. Na mstari wa 17 inasema, 17 inasema, consequently by faith, faith comes by hearing the message. Imani inakuja kwa kusikia ujumbe, na ni ujumbe wa Bwana. Bwana asifiwe. Kama unataka kuwa na imani katika mambo fulani, ama kuna imani ya kitu fulani unahitaji, continue to hear about that thing. Kama unataka kuwa unajua mambo ya maombi, endelea na kusikia mambo ya maombi. Endelea na kusikia preachings about prayer. Usome vitabu vya maombi na hakika utapata hiyo neema katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Maana kuna neema tofauti tofauti, na wale ambao ni watu wanadamu ambao wako na nyama na mwili ndio wabeba neema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ako na neema fulani, ukitembea na that person, ukisoma vitabu zake, ukisikiza mahubiri yake, utapata ile neema katika jina la Yesu, because people are carriers of grace. Hallelujah, tuko pamoja. Kuna mambo matatu ambayo ningetaka tuyasome ambayo yatatusaidia siku ya leo katika kukua katika neema na kukua katika kumjua Yesu Kristo. Na namba moja ambayo nataka tuseme, it is about prayer. Sema prayer. Na tutasomewa katika Colossians chapter 4 verse 2. Colossians 4:2.
Dumuni sana Katika maombi, mkikesha katika hayo pamoja na kushukuru. 3. Pia tuombeeni na sisi ili Mungu atufungulie mlango wa kunena ili tupate kuitangaza siri ya Kristo.
Usiendelee, asante. Inasema devote yourself to prayer, being watchful and thankful. Ya kwamba tudumu sana katika maombi. Yesu akasema katika John 16, tutasoma maandiko mengi siku ya leo. John 16 verses 26. John 16.
Verse 26.
Yes.
Siku hiyo mtaomba kwa jina langu, wala sitawaambia kwamba nitamuomba Baba kwa ajili yenu, kwa maana Baba mwenyewe anawapenda kwa sababu mmenipenda mimi na mmeamini kwamba nimetoka kwa Mungu.
Amen. John 16 verse 26 ndio inasema hivyo, inasema in that day you will ask in my name. I am not saying that I will ask the Father on your behalf. Siku hiyo Yesu alikuwa anasema ni siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Maana maandiko haya alikuwa anasema akiwaahidi Roho Mtakatifu, vile Roho Mtakatifu ataweza kutusaidia katika kuomba, ataweza kutusaidia katika mambo yote, because Holy Spirit is our personal helper. Akasema Yesu alikuwa anasema ataondoka, hatakuwa pamoja na wanafunzi wake tena, lakini hatawaacha kama yatima, atawaachia Roho Mtakatifu, na huyo Roho Mtakatifu ndiye ataweza kuwasaidia. Na akasema in that day, katika siku hiyo ambayo ni siku hii yetu ya leo, ya kwamba tutaomba Baba. Na Yesu akasema he will not ask the Father on our behalf. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, tusiseme wacha tunasikia uchovu, Yesu tu ananiombea. Alisema I will not ask on your behalf. Haleluya.
Amen.
Ni sisi tujiitishie chochote ambacho tunachokihitaji. It is us to go before God. Tumwambie umesema, umetualika. Jeremiah 33:3 inasema call unto me and I will answer and show you great and mighty things that you know not. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunamuita Bwana, wakati tunamlilia Bwana, wakati tunamuomba Bwana, anatuitika. Anapotuitika anatuonyesha mambo makubwa ambayo sisi hatuyajui. Unapomuita Bwana kwa sababu ya maisha yako, wewe unaelewa sana maisha yako. Unaelewa katika maisha yako mahali uko na kile unakihitaji na vile imekuwa katika maisha yako, na kama hujafurahia maisha yako ni wewe unaelewa. So the best person to pray for you is you. Haleluya. Uende mbele zake Bwana, umwambie hapa ndipo ambapo nipo, lakini sijafurahia Bwana, nibadilishie maisha, na utaona Bwana akitenda jambo. Haleluya. Unasoma katika Chronicles tunaona ya kwamba huyu Jabesi ambaye alizaliwa na mama yake, mama yake akamzaa kwa uchungu, mama huyu akamzaa kwa uchungu huyu mtoto mpaka akamwita Jabesi, akawa na uchungu katika maisha yake, maana katika vinywa vyetu kuna nguvu. Lakini siku moja Jabesi alikuwa ameheshimika katika ndugu zake, lakini akamuomba Bwana Mungu wa Israeli, akamwambia Bwana, nibariki kunibariki. Bwana Yesu asifiwe. Aliangalia akaona ndugu zangu wako na kibali, ndugu zangu wamebarikiwa, ndugu zangu hatuishi hatukai kama tuko pamoja, hatukai kama sisi ni wa familia moja. Lakini akajua kile ndugu zake hawangempatia, Mungu anaweza kumpatia. Bwana Yesu asifiwe. Kile mamake hakumpatia, Mungu akampatia. Akamwambia unibariki kunibariki na unipanulie mipaka na mkono wako uwe juu yangu. Haleluya. Haya maandiko yananisaidia kujiombea ya kwamba yeye alijua uchungu ni yeye anasikia. Uchungu wa maisha yake, uchungu wa mambo yake.
Jibu maombi yake. Na maombi yanahitaji tujitolee. Sema kujitolea. Default in prayer. Yani anasema tudumu katika maombi. Pray continually. Maombi hayakomi. Hata unapoomba siku ya leo, kile utakapopewa bado itakuwa ni mwanzo mwingine, kwa sababu the more the blessing, the more the responsibility. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo Mungu akamwambia Abrahamu, nitakubariki uwe baraka. Hatubariki tujiwekee, hatubariki tufike. Hapana, Bwana anatubariki akaweza kututumia kuwafikia wengine na kuwabariki wengine. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia Abraham, nitakubariki na utafanyika baraka, watu wote watakuita mbarikiwa. Amen. Ya kwamba maombi tutaendelea na kuomba, ndio tukue ndani ya Kristo, tukue katika neema, lazima tuwe na kuwa na maombi ndani yetu. Neema ya maombi. Kuna neema ya maombi. Kuna watu wako na neema ya maombi. Tembea na hawa watu, taka kuwaiga. Mmoja wapo akiwa ni Yesu Kristo ambaye alikuwa Mungu, lakini alikuwa na kesha. Bwana Yesu asifiwe. Tusome katika Luka 11 tuone vile Yesu alikuwa anaomba. Luke 11. Tusome 11. Nitakwambia kwenye utafika.
Siku moja Yesu alikuwa mahali fulani akiomba. Alipomaliza kuomba, mmoja wa wanafunzi wake akamwambia, "Bwana, tufundishe kuomba kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake." Akawaambia, mnapoomba semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Utupatie kila siku riziki yetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa na sisi huwasamehe wote wanaotukosea, wala usitutie majaribuni, bali utuokoe kutoka kwa yule mwovu. Kisha akawaambia, nani miongoni mwenu mwenye rafiki yake, naye akamwendea usiku wa manane na kumwambia, "Rafiki, nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amekuja kutoka safarini, nami sina kitu cha kumpa." Kisha yule aliyeko ndani amjibu, "Usinisumbue, mlango umefungwa, nami watoto wangu tumelala. Siwezi kuamuka nikupe chochote." Nawaambia, ingawa huyo mtu hataamuka na kumpa hiyo mikate kwa sababu ni rafiki yake, lakini kwa sababu ya kuendelea kwake kuomba, ataamka na kumpa kiasi anachohitaji. Kwa hiyo nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa mlango. Kwa kuwa kila ambaye hupewa, naye kila atafutaye hupata, na kila abishaye hufunguliwa mlango. Je, kuna yeyote miongoni mwenu ambaye mtoto wake akimwomba samaki atampa nyoka badala yake? Au mtoto akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vitu vizuri, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa Roho Mtakatifu wale wamuombao?
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko haya yanasema ya kwamba siku moja Yesu alikuwa anaomba. Na wakati alimaliza kuomba, mmojawapo wa wafuasi wake akamwambia, Yesu, tufundishe kuomba. Ndivyo ninasema, ukitaka hiyo neema ya kuomba, tembea na naye hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe. Utaona wakati wa kuomba, utaona namna ya kuomba, utaona jinsi ya kuomba. Akamwambia tufundishe, na tunapata the Lord's Prayer mahali hapo. Alafu anaendelea na kusema, ama ni nani mmoja wenu atakayekuwa na wageni, ataenda kwa rafiki yake usiku amwambie, nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu kuna watu wamekuja. Na kawaida kuna watu akiwa amelala hataki kusumbuliwa. Marafiki kama wamelala na watoto wao wamelala, hawataki kusumbuliwa. Lakini kwa sababu ya kupersist, kwa sababu ya kuendelea na pasipo kuchoka, huyu rafiki alipobishiwa alitoka akampatia mikate, si mitatu tu, zaidi hata vile tu alikuwa anataka. That's our God. Bwana Yesu asifiwe. Unapomuomba asubuhi, unapomuomba hata saa 7, unapomuomba jioni, unapomuomba usiku, si ati unamsumbua. Anasema atatoka na atakupatia katika jina la Yesu. Na tukaona ya kwamba hata na kurudia maombi si kurudia, ni namna ya kuonyeshana imani yetu. Haleluya. Njia moja ya kukua katika neema ni njia ya kumuomba Bwana. Unamwambia Bwana, nisaidie, mambo yamekuwa mengi, maisha yamekuwa magumu, lakini naomba neema ya kuomba na naomba neema ya kuendelea. Kama Yesu alikuwa Bwana, alihitaji maombi. Yesu alikuwa Mungu, alihitaji maombi. Yesu alitoka mbinguni, alihitaji maombi. Wapendwa, tunahitaji maombi hata kuliko Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Unamwambia mimi ni mdhaifu, mimi sina nguvu. Hata tunaona Yesu karibu alipokuwa akisulubishwa, kuna wakati alienda kuomba katika shamba, akamwambia Bwana, sina nguvu, hiki kikombe ni kikali, niondolee. Wapendwa, tunaweza kukosa nguvu kwa siku moja ama kwa siku ingine, lakini neno linasema wanaomngojea Bwana anafanya nguvu zao upya. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwambia Bwana, tunamwambia sisi tumekuja, sisi ni watoto wako, tunakuhitaji Bwana. Huyu mtoto wangu anakuhitaji Bwana. Wapendwa, tunaomba tukiombea familia zetu, tunaomba tukiombea watoto wetu, tunaomba tukiombea taifa letu, tunaomba tukiombea serikali yetu, maana tuliizaa kwa maombi, tutaidumisha kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kuna changamoto, tunaenda mbele zake. Neno linasema katika Timotheo wa pili 2 inasema ya kwamba tuweze kuomba kwa sababu ya viongozi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunafaa tuwaombee, na ni Mungu ametupatia jukumu. Tuwapende tusiwapende, tuko na jukumu la kuwaombea. Bwana Yesu asifiwe. Watufurahishe wasitufurahishe, sisi kwenda mbele zake Bwana tunamwambia tuko na rais wetu, tunamwombea neema katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akasema, ama ni nani kwenu mtoto wake atamuomba mkate ampee jiwe? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna wakati utaomba mkate na mtoto wako umtafutie kimawe hapo umletee kula hii baba. Hapana, utamtafutia mkate, ama kama ni samaki umletee scorpion. Ndio hiyo tunaitwa, tumesikia inaitwa nge. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. If then though you are evil, that is us, know how to give good gifts to your children, how much more will your Father in heaven give the Holy Spirit to those who ask him for it? For him. Bwana asifiwe. The more tunaombea mambo mengine, the more tunafaa kuomba kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Jiulize, ni siku gani umeomba Mungu akujaze na Roho Mtakatifu? Mara ngapi umemwomba Bwana akupe Roho Mtakatifu? Tumesema Holy Spirit is our personal helper. Hasa katika kuomba, hatujui namna ya kuomba. Ndivyo Romans 8 inasema, hatujui namna ya kuomba, lakini Roho Mtakatifu anaomboleza ndani yetu na uchungu ni Roho Mtakatifu anasaidia. Bwana asifiwe. Ukiona mtu analala akiomba, mtu anashinda akiomba kwa masaa, wapendwa, sio nguvu za kimwili, sio nguvu zetu, ni nguvu za Roho Mtakatifu. Tunafaa tuombe Roho Mtakatifu Atusaidie. Bwana asifiwe. Unasikia vile inasema, if you then, though you are evil, know how to give good gifts to your children, how much more will your Father in heaven give the Holy Spirit to those who ask him? Tunafaa tuwe na passion ya kuomba Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa mke, I need the Holy Spirit. By the way, Roho Mtakatifu amefananishwa na mke because he is a helper. Na in Genesis neno linasema ati Mungu akaona huyu mwanaume ako na upweke, akasema I will make him a helper suitable for him. Naye Roho Mtakatifu is our helper suitable for us in this life. Bwana Yesu asifiwe. Maana Roho Mtakatifu atatusaidia. Neno linasema it is not by might, it is not by power, it is by my spirit. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka tuombe Bwana atusaidie, atujaze na Roho Mtakatifu, maana pasipo Roho hatuwezi, pasipo nguvu za Roho Mtakatifu hatuwezi. Mambo mengi tunang'ang'ana nayo ni kwa sababu ni sisi peke yetu. Bwana atusaidie, Bwana atujaze na Roho Mtakatifu. Haleluya. Wakati tuliokoka tulifundishwa ya kwamba after umeokoka jazwa na Roho Mtakatifu. Hauwezi bila Roho Mtakatifu. It became our daily prayer. It became our passion kujazwa na Roho Mtakatifu. Na wapendwa, mpaka siku ya leo, it is not by power, it is not by might, it is by the Holy Spirit of God. Bwana asifiwe. Develop that desire. Umwambie Bwana, nisaidie. Umeng'ang'ana sana katika mambo ya Mungu, unang'ang'ana hata kufanya uamuzi. It is because you are not with the Holy Spirit of God. Roho wa Mungu akiwa atakusaidia, atakunenea. Ona vile Petro alipokuwa anaambiwa na Yesu Kristo amuoshe miguu, Petro alisema hapana, huwezi kuniosha. Lakini wakati alijazwa na Roho Mtakatifu na wakati alisimama ile siku ya Pentecost, alihubiri watu 3,000 wakaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Roho Mtakatifu anakuja, mambo mengine haung'ang'ani nayo. Roho Mtakatifu anakusaidia, maana ni kama grace, grease ambayo ina grace, yaani ni mafuta ambao hakuna kung'ang'ana tena. Petro akasema, Yesu, hauwezi ukaniosha miguu. Lakini Yesu akamwambia ya kwamba yule ambaye ni msafi hafai kuoshwa tena, lakini yule ambaye ni mchafu anafaa kuoshwa tena. Na siku moja Petro alinyenyekea. Tunaambiwa katika historia ya Biblia ya kwamba Petro alikufa kifo cha uchungu, akamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi huwa nasema Petro alijaribu sana. Tunasema alimkana Yesu, tunasema alimkemea Yesu, lakini fasi ambayo inanifurahisha iko katika Mathayo 16 ya kwamba Petro alijua ufunuo, akajua wewe ni Kristo Bwana mwana wa Mungu. Wengine walikuwa wanasema Yesu ni Jona, Yesu amini ni Yohana, wengine walikuwa wanasema Yesu ni Elijah, wengine walikuwa wanasema Yesu ni nabii. Lakini Peter akawa na ufunuo wa Mungu, akajua huyu ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Naye akapatiwa funguo za mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Imagine Mungu anakutrust na funguo za mbinguni. Haleluya. Na maybe hata za gate sina. Bwana asifiwe. Haleluya wapendwa. Bwana asifiwe. Tuombe Mungu atujaze na Roho Mtakatifu. Ambia Bwana, kama hujaijazwa na Roho Mtakatifu, this is my month. This is my year. Mwaka huu lazima nitaongea na ndimi na ndimi. Ujiwekee limit ya time na useme nitaongea na lugha ya Roho Mtakatifu. Nitajazwa na Roho Mtakatifu, maana is a matter ya kumwomba na kumwamini na kuitikia neno lake. Bwana Yesu asifiwe. A prayerless person is a powerless person. Kama hatuombi, hatuna nguvu. The more you pray, the more power you have. Bwana Yesu asifiwe. Vile unaomba na unaomba sana, ndivyo unapata nguvu. Wapendwa, hii safari inahitaji Elijah akaambiwa na Bwana, amka ule na unywe, maana safari bado ni ndefu. Yeye alikuwa anasema Mungu niue, na ni wakati amepata ushindi mwingi, lakini Mungu akamwambia kula na unywe, maana safari ni ndefu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nasema tule na tunywe neno la Mungu, tujazwe na Roho Mtakatifu wa Bwana, kwa sababu bado safari ni ndefu, hatujafika. Bwana asifiwe. Prayerlessness is sin. Usipoomba ama tusipoomba itakuwa ni dhambi tunafanya. Hiyo utaipata katika Samuel. Inasema Samuel wakati alipokuwa mzee na alikuwa nabii na alikuwa ambaye yeye anamwagia wafalme mafuta, aliwaambia wana wa Israeli, sitakosea Bwana kwa kutowaombea. Bwana Yesu asifiwe. Ile siku haufanyi maombi, ile siku hujaomba, ule wakati hujaomba, count to yourself that prayerlessness is sin before God. Bwana asifiwe. Wacha nisiongee sana hapo, tuingie katika point ya pili. Kumbuka tunaongea kuhusu how to grow in the grace and in the knowledge of our Lord Jesus Christ. Tunapoomba tunapata hiyo neema, because God multiplies his grace to the humble and he opposes the proud. Hiyo iko katika Peter. Na tunapokuwa katika kumjua Bwana akiwa Bwana na Mwokozi wetu. Hapo hapo tu kifasi yetu ni Colossians 4:2. Tunasema dumuni sana katika maombi. Tumeongea mambo na maombi. We have examples in the Bible of those people that devoted themselves in prayer. Tuko kama Hannah, the mother of Samuel. Aliomba sana. Wakati aliona mimi nimeolewa na huyu mzee, na huyu mzee ako na Penina ambaye ni mke mwenza. Penina anapata watoto mmoja baada ya mwingine, lakini mimi sipati. Akajua siri ni kwenda katika nyumba ya Bwana. Alikuwa anaenda Shilo, anafanya maombi yake, anamlilia Bwana, anakuta mtumishi wa Bwana katika madhabahu, anamuomba Bwana, naye Mungu siku moja akaweza kumsaidia. Bwana asifiwe. Kile ambacho kimekupungukia siku ya leo, tunaweza enda mbele zake Bwana na tuweze kupata katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Wakati Elkana alikuwa anamwambia mimi ni zaidi ya wanaume 10, naye Hana alikuwa anajua uchungu ambao niko nayo, ile desire niko nayo ya kupata mtoto hauwezi ukaimeet. Lakini alipoenda kwake Bwana, haleluya, yule ambaye amedhihakiwa sana. Wapendwa, acheni niwapee siri. Siri ni kuomba. Kama umedhihakiwa, mambo yamekudhihaki, mambo hayafanyiki, umekuwa ukidharauliwa, umekuwa ukionewa, jua siri ya kwenda katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na maombi si kuna ile ya agreement, lakini hapa Hana aliamua peke yake. Naye kuna Ana ambaye ni ako katika Luke chapter 2, ambaye wakati mume wake alikufa, walikaa miaka 7, mume wake akafa. Hakusema ataoleka tena, na alikuwa amequalify, hakuwa amefikisha 65 years, bado alikuwa mjane mchanga ambaye angeweza kuoleka, lakini akaamua kwa moyo wake, nitadumu katika nyumba ya Bwana, nitamuomba Bwana. Na siku moja wakati Yesu alizaliwa na Yesu akaletwa katika nyumba ya Bwana, huyu Hana aliweza kumshika Yesu na akaweza kutabiri na akaweza kumbariki huyu mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, maombi yanakufanya uone mambo ambayo haungeyaona. Haleluya! Maana huyu Ana alikaa katika nyumba ya Bwana akamuomba Bwana, na siku moja wakiwa na Simeoni wakamuona Yesu Kristo, wakamuona mtoto Yesu, wakaletewa mtoto Yesu katika madhabahu. Na Mungu atupatie hiyo neema katika jina la Yesu, ya kwamba tutaomba mambo yatafanyika katika familia zetu, tutaona wokovu wa watu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaona wokovu wa jamii zetu katika jina la Yesu. Tutaona ukombozi wa taifa letu katika jina la Yesu. Tutaona biashara zetu zikiinuka tutakapomuomba Bwana, atafanya tuone mambo ambayo hatungeyaona.
Katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na kuna mwingine ambaye tutaona na hatusomi. Kornelio, Acts chapter 10 kuanzia hapo 1. Inasema huyu Kornelio alikuwa mcha Bwana, alikuwa pamoja na nyumba yake, wanamtolea Bwana, wanamtumikia Bwana, wanamuomba Bwana. Siku moja Mungu akafanya huyu mzee aokolewe, yeye na familia yake. Waliokoka kwa siku moja, wakabatizwa kwa siku moja, wakajazwa na Roho Mtakatifu kwa siku moja. The whole household. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa kiongozi wa askari 100, alikuwa centurion. Alikuwa na askari 100, alikuwa na waamuru, lakini alikuwa mcha Bwana. Alikuwa mtu ambaye anamwabudu Bwana pamoja na nyumba yake. Alikuwa anatoa mali yake, alikuwa anasaidiana na pesa zake, na alikuwa anamuomba Bwana. Na siku moja Mungu akafanya aone wokovu wa nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Just imagine, wewe na mume wako, wewe na mke wako, na watoto wako, na wajakazi, na watu wote wa hiyo familia wanaokolewa siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu cha ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Mnajazwa na Roho Mtakatifu siku moja, mnabatizwa kwa maji siku moja. Oh, haleluya! Maombi yanafanya kazi na maombi ni kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naweza ongea sana juu ya watu waliomba, na hata na mimi kuna mambo nimeyaomba na nimeyaona, na pasipo maombi singeyaona. Bwana Yesu asifiwe. Tu wapendwa, receive that grace of prayer. Bwana Yesu asifiwe. Pata kuomba, usikiage uko na deni. Kama hujaomba unasikia ni deni. Yaani vile unasikiaga no, sija brush meno, hata unasema na hujaulizwa Pastor Lea, ai leo sija, oh, okay. Usemage leo sijaomba. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa ni deni kwako, leo sijaomba. Na si lazima ushout. Unaweza kuwa hata katika safari, wewe uko katika maombi, unaomba kwa moyo wako. Bwana asifiwe. Haleluya. Ya pili ni kwamba let us be watchful. Tuwe watchful, tukeshe, kukesha. Na hapa si ile kesha ya Friday. Bwana Yesu asifiwe. God, it is guarding and observing someone or something, ama to be wakefulness, yani kukua hujalala. It is seeing or viewing, yani ni kuangalia ama kutazama for a period of time. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pamoja na maombi na kuomba pasipo kukoma, tusiache, tusilale, tuwe tumekesha, tuwe awake, tuwe awake spiritually, tuwe awake. Wacha tusomewe maandiko ambayo yatatusaidia katika First Peter, Petero wa kwanza 5:8. Tuwe tumekesha, tuwe awake, tujue ya kwamba tumeomba, lakini tusilale kiroho. Tuwe tumekesha, tuwe tumeamka katika maisha yetu. First Peter 5,
First Peter
8 and 9.
5, 5:8.
And 9.
Muwe na kiasi na kukesha, maana adui yenu Ibilisi huzunguka zunguka kama simba angurumaye akitafuta mtu ili apate kummeza. Mpigeni mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kwamba mateso kama hayo yanawapata ndugu zenu pote duniani.
Amen. Be well balanced. Kukesha, be well balanced, be temperate, be sober of mind, be vigilant and conscious at all times. Bwana Yesu asifiwe.
Wakati wote tuwe tumekesha. Tusikae kama watu ambao hawajakesha. Tusikae kama watu wamelala. Wakati unaenda kulala, unaenda tu unaomba, unajifunika, unalala. But spiritually, hata kama tumelala usingizi wa kimwili, tusilale usingizi wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. For that enemy of yours. Hallelujah. That enemy of yours, the devil, that's the devil. Your sister is not your enemy. Your brother is not your enemy. Bwana Yesu asifiwe. Our enemy is the devil. Roams around like a lion roaring in fierce hunger. Yaani ushaiona hiyo simba vile inaguruma ikiwa na njaa na anatafuta, he is seeking someone to seize upon and devour. Anatafuta wa kurarua. Bwana Yesu asifiwe. Kurarua mioyo, kurarua ukose imani. Ukisikia umeongelelewa, hutaomba tena. Ukisikia kitu kimefanyika, ukuji kanisa tena. Hiyo ni adui, na adui wetu si ndugu na dada. Bwana Yesu asifiwe. Hata yule alikuongea vibaya is not your enemy. Our enemy is the devil. Bwana Yesu asifiwe. Unararuliwa moyo, unasikia hiyo kanisa siwezi ingia tena, vile walisema mambo yangu. Bwana Yesu asifiwe. Andika mahali, wakati tulikuwa tunaongozwa katika kuomba, nikasikia hiyo Matthew 5 hapo from 13 inasema tusijali hata watu watakapotutusi na kutuambia all evil of insults na mambo mengine si ya ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu akawatia moyo after the Beatitudes, akasema hata utakapoongelelewa vibaya na usijali, maana hata Yesu aliongelelewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ati adui yetu anatafuta kurarua, na ni kurarua mioyo. Wakati you are downcast, you cannot pray. Wakati umesikia walikusema, by the way, mwenye kuna bishop wakati alihubiri hapa akasema, ukiona watu wakikuongelelea, they are backbiting you, so that means you are ahead of them. Hawaku nini in front, ni back. So ukiona ukiongelelewa uko mbele kwa kitu fulani, endelea na kuwa mbele katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kumbuka yule Maria alipomwagia Yesu mafuta, watu waliongea, hata Judas aliongea, akasema hiyo mafuta na singeguswa na maskini wapewe. Hii ni pesa mingi sana, ni mshahara wa mwaka mzima. Lakini Yesu akasema maskini mtakuwa na wao daima. Bwana asifiwe. Lakini kitendo ambacho amekifanya, amekifanya kuniandaa kwa sababu ya kifo changu. Hallelujah. Resist him. Kukuwa watchful ni kuresist the devil na kustand firm in our faith, kwa sababu tunajua, because we know that our enemies, I mean that our brothers throughout the world are undergoing the same kind of suffering. Nimekuja kutia mtu moyo siku ya leo that our brothers and our sisters katika dunia yote, kuna mtu anapitia ile shida unapitia. Bwana asifiwe. Kuna mtu ambaye ako down kama vile uko down. Kuna mtu ambaye anapitia kile unapitia, because the word of God says that you know that your brothers throughout the world are undergoing the same kind of suffering. Nimekuwa nikiombea kanisa hili na nikasikia haya maandiko, nikashukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huwa tunaenda ushirika wa wachungaji na huwa tunaomba. The same challenges we are going through, every other pastor is going through the same. Not only here in Nakuru, but also here in Kenya and also in this world. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunafaa tukiona adui, resist him, tumpige shetani naye atatutoroka katika jina la Yesu. Let us be watchful as we pray. Tusiombe tukae kama hatujakesha, tukuwe tumekesha ndani ya mioyo yetu, tuikarage twĩiguĩte, Tutikaikare ta twĩ toro, tukaage tu ni kama usiku. Wakati wa usiku kuna wakati unakosa usingizi, unasikia kitu na yule mwingine mwenye alilala hakusikia. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia hiyo ni paka imeenda, imeruka kwa hiyo mabati ingine, lakini yule amelala anasema ulisikiaje na mimi nilikuwa nimelala? Wapendwa, tuwe tumekesha, na tukusema ya kwamba tunapokesha tunatafakari neno la Bwana hata katika usiku. Tusomea katika Psalm 63. Psalm 63.
Ee Mungu.
Psalm 63 verse 6.
Verse 6.
Yes.
Kitandani mwangu ninakukumbuka wewe, ninawaza juu yako makesha yote ya usiku, kwa sababu wewe ndiwe msaada wangu, chini ya uvuli wa bawa zako naimba.
Amen. On my bed, I remember you. I think of you through the watches of the night. Kumbuka ile siku ulikosa usingizi, ulifikiriaje? Ulifanya nini? Wakati unakosa usingizi, hasa katika the watches of the night, that is saa 3, saa 6 na saa 9 na 6. Those are the watches of the night. Daudi alikuwa anafanya nini? On my bed I remember you. Bwana Yesu asifiwe. Unapokosa usingizi, usianze kusema kai wakanifanya hivyo. Haya. On your bed, remember God. I think of you through the watches of the night. Meditate upon God, the love of God, the mercies of God, the deliverance of God, the provisions of God. Hallelujah. Psalms 119 verse 148. 119 verse 148.
Psalms 119 verse 148 inasema, sikufumba macho yangu usiku kucha, ili niweze kutafakari juu ya ahadi zako.
Amen. My eyes stay open through the watches of the night, that I meditate on your promises. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Wakati wa usiku na makesha ya usiku, let us meditate upon the promises of God. One of the promises of God, I will heal you, I will bless you, I will be with you, I will never leave you. Bwana asifiwe. Unapokosa usingizi usiku, anza kutafakari ahadi za Bwana, na neno linasema his promises are yes and amen. Watu watakuahidi wakose kutimiza, lakini aliyetuahidi ni mwaminifu katika jina la Yesu. Na ya mwisho, let us be thankful. Colossians 4:2, continue in prayer, being watchful and giving thanks. Mambo matatu. Ya tatu ni hiyo ya kuwa na shukrani. And to be thankful is to express gratitude or appreciation towards our God or kwa mtu. Ni kuwa na moyo wa shukrani. Wapendwa, tunapotaka kukua katika neema ya Bwana na katika kumjua Yesu Kristo akiwa Bwana na Mwokozi, tuwe watu wa kumwomba Bwana, tuwe watu ambao wamekesha, na ya tatu, tuwe watu ambao ni wa kumshukuru Bwana. Na neno linasema Wahibrania 13:15. Ninapenda this verse sana, Hebrews 13:15. Hebrews 13:15. Hebrews 13:15.
Hebrews
13:15.
13:15 inasema, basi Kwa njia ya Yesu tuzidi kumtolea Mungu dhabihu ya sifa, yaani matunda ya midomo inayolikiri jina lake.
Amen. Through him, therefore, that is through Jesus Christ, therefore, let us constantly and at all times offer to God a sacrifice of praise, which is the fruit of the Holy Spirit, that thankfully acknowledge and confess and glorify his name. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati na wakati wote tunamshukuru Bwana kwa vinywa vyetu, matunda ya vinywa vyetu. Ukiamka asubuhi usiseme kwani hii siku ni gani? Hapana, sema kama vile tulifundishwa, this is the day the Lord has made, I will rejoice and be glad in it. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hujakunywa maji moto, ambia Bwana ni asante kwa hiyo siku. Kabla hujafanya chochote, mwambie Bwana ni asante kwa hiyo siku. Vinywa vyetu viwe na shukrani. Tuwe tunamtukuza Bwana tunapokiri na tunaposema ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Daudi alikuwa mfalme. Daudi alikuwa mtu wa vita, lakini bado alikuwa mtu wa sifa. Bwana Yesu asifiwe. Psalms nyingi ameziandika. Nyimbo nyingi tunaziimba siku ya leo ziliandikwa na Daudi. Alikuwa na kinywa chake cha kumwabudu Bwana, cha kumshukuru Bwana, cha kumwimbia Bwana sifa, akiwa mfalme, akiwa vitani, akiwa katika mambo yake, alijua kumtukuza Bwana. Wapendwa, tujawe na shukrani ndani ya midomo yetu kumshukuru Bwana. Tuwe watu wa kumshukuru Bwana. Vinywa vyetu ambavyo ni matunda ya kwanza Mungu anavuna kutoka kwa vinywa vyetu. Tusimame wapendwa, tuweze kumwomba Bwana kwa hiyo dakika ambayo imebaki. Tumwambie Bwana atupatie Roho Mtakatifu wake. He is our personal helper. Roho Mtakatifu atatusaidia katika kukesha, atatusaidia katika kuomba, atatusaidia na hata katika kushukuru katika jina la Yesu Kristo. Tutaongozwa na maandiko ambayo yako katika Isaiah 59, Isaiah 59